Na ndani ya Uchumi Zoni ni wafanyabiashara wa fenesi jijini Dar es Salaam wamekuja na mbinu mpya ya kuongeza thamani ya biashara yao. Ili kujua mbinu hiyo mpya ya kibiashara, ungana na taarifa ya Azizi Kindamba ikisomwa na Asia Matona.
Ubunifu huongeza thamani ya biashara kwa mfanyabiashara wa kisasa. Ubunifu pia husaidia kupanua wigo wa biashara na kuongeza matumaini ya kufika pale unapotaka. Dhana hiyo inapokelewa vizuri na wafanyabiashara wa mafenesi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambao sasa wanatumia mbinu ya kufungasha vipande vya tunda hilo katika vikopo maalum. Hashim Bashiru ni mfanyabiashara matunda hayo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Anaelezea kwa nini wameamua kutumia mbinu hiyo.
Tuliona watu wanapata tabu sana kwa ajili ya kuwa wanapata nani utomvu wa fenesi ile. Kwa hiyo sasa hivi tunawatolea fresh, wanapata urahisi wa kula yani. Kama tukafanya hivyo yani. Na hata utokaji wake biashara inakuwa nzuri kidogo kwa sababu inatoka fast, kwa sababu watu wanapenda yani jinsi tunavyoandaa.
Tangu mbinu hiyo ya kibiashara ianze kutumiwa na wafanyabiashara wa matunda hayo, angalau sasa hali imeanza kuwa nzuri.
Biashara inaenda vizuri tu yani. Tofauti na zamani, kukata kipande na kufanya hivi ni fresh. Yaani hivi inatoka fast, mtu anafika anachukua anaondoka, anatia kwenye mfuko. Kwa hata ulaji yani watu wanapata wepesi namna ya kula.
Akielezea baadhi ya mafanikio wanayopata kupitia mbinu hiyo mpya ya kibiashara, Hashim anasema kwa sasa wanaweza kufikisha zaidi ya shilingi 30,000 kwa siku ukilinganisha na hapo awali.
Bei kwa kuuza hivi na maslahi kuliko kuuza kipande yani. Sababu kama kipande cha jero unaweza kuikata cha jero, lakini ukichambua kama hivi unatoa hata 2000. Kwa hiyo unakuta kuna maslahi kidogo. Japokuwa kuna mzunguko wa kununua makopo haya na nini, lakini bado inalipa.
Mbinu hiyo mpya ya kibiashara si kwamba imepokelewa vizuri tu na wateja wazawa pekee, kwani hata raia wa kigeni nao wanavutiwa nayo.
Ilikuwa wanakata mwenyewe, wanachafuka makono, lakini siku hizi hiyo mzuri sana, wanachukua nunua, wanakula mzuri. Nashukuru sana, wanapendeza.
Kamata fursa twenzetu, heko kwenu wafanya biashara mafenesi. Unapojiongeza katika biashara, unaongeza thamani ya unachokifanya.
Nitapitia hayo tupatupa, anakuja hapa kwenye kukupeleka wewe viwanjani. Hii ni Habari Clouds.
Matokeo unayafahamu, tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds tukupe undani wa viwanjani leo.